Yes, bado niko na Mzee Malinyi hapa tukiendelea kujadili muonekano au mwenendo wa ligi msimu 26 27. Hatutaki malalamiko mengi. Tunataka mpira uchezwe, tujue nani ni bingwa halali. Maana nadhani wewe ni miongoni mwa watu mliosema ubingwa msimu uliopita kwamba sio halali. Kweli uongo?
Ni kabisa, si ndio maana nimekuambia bado hiyo TFF na bodi ya ligi kuweka VC hawajapata dawa. Dawa ilikuwa ni kuwashughulikia wale wenyewe, watu wenyewe.
Kwamba choropoa. Mwingine ataumia.
Alafu ndio ulete VC. Kwa mtu ataiheshimu VC.
Unahisi labda VC hizi, kwa mujibu wa wewe maneno yako unavyoongea, unahisi VC hizi tukiletea marefa kutoka pengine nje, huenda mechi ikachezwa vizuri zaidi?
Ni kweli marefa wa nje na wao wana matatizo kwenye ligi zao huko, tunaona si pengine hata hizo VAR ndio zinasababisha zaidi kuleta dhuluma. Lakini ndio hivyo hivyo VAR inafanya vizuri, ila ni watu wenyewe. Lakini kwa sababu anakuja kuchezesha ugenini, atachezesha vizuri. Kwa sababu hayuko kule kwao. Lakini kwa sababu anakuja kuchezesha hapa, atachezesha vizuri. Sawa, kwa sababu yuko ugenini, hana mtu wa kumpendelea, hana timu anayoipenda. Yeye atakuja kufanya kazi yake ya sheria 17 za mpira.
Mzee Malinyi, uhisi labda wakati mnamuita refa aje kutoka nje, huenda kuna timu nyingine ikapitia mlango wa nyuma ikaongea naye kama unavyosema wewe kwamba wanaongea na wandani. Uhisi kwamba hiyo inaweza ikafanyika msimu ujao?
Unajua marefa wa nje hela yake kumpa ni nyingi ujue. Ushaelewa? Marefa wa nje kumpa hela yake ni nyingi. Kwa timu zetu kama hizi hapa hakuna atakayefanya kitu hicho. Kwa sababu refa wa nje wale wote kuwatimiza pengine uwape dola 300,000 au dola 400,000. Sawa? Tofauti na hawa marefa wetu wanapewa hela za madafu. Ukitoa milioni 2, moja anachukua refa, mbili wanakaa hao watu watatu hao. Wanakwenda kumnyonga mtu kwa shilingi 300,000 tatu. Sawa? Sasa kutoa dola 300,000 au dola 350,000 au dola 400,000 ni nyingi. Pale mpira mimi nafikiri utachezwa tu. Refa atafuta haki tu.
Hamna kukimbia.
Hakuna. Hakuna. Umeona hata ile Isamuyo siku ile tulivyocheza pale Isamuyo ile ya 2-2. Umeona kuna mtu kalalamika?
Hamna.
Sasa kila mtu amekubali. Kama kuna makosa kidogo madogo madogo sana, lakini refari alinyoka. Lakini pale kama angelikuwa refari Kayoko, refari Alagija, refari huyu nani huyu? Huyu LCC.
Shughuli ingekuwa nyingine.
Kufa. Simba alikuwa anakufa tayari. Hela za muuza unga mtu kisha kuchukua pale Salamanda pale nani pale Samola. Kisha chukua wiki mbili nyuma. Wiki mbili nyuma. Kama anakwenda kumsalimia Manara kule juu, kumbe anakwenda ofisini kwa jamaa. Anaenda kuchukua mzigo wake. Umeona?
Mzee Malinyi, tumalizie na ratiba ya Mnyama Simba Sports Club. Mechi tatu away. Hii kwenu imekaaje mechi tatu away?
Hii imekaa vizuri, hakuna shida. Hakuna shida kwa sababu ukisema mechi tatu away hata Yanga wenyewe mwaka jana ligi yokusha, so wameanza mechi nyingi nje. Si shida iko wapi?
Wao wanasema mmependelewa.
Tupendelewe nini? Tena hapa mimi ndio ningetaka nilalamike mimi kwa sababu mechi za awali nitakuwa bado mtu hujajiandaa vizuri, unaweza kufungwa huko. Hapa ndio pakana pagumu zaidi kwa sababu timu yako haijakaa vizuri.
Mechi ya tatu tunakutana na Singida Black Stars.
Unaona? Unaona? Umeelewa eh?
Mechi ya tatu tunakutana na Singida Black Stars.
Sina shida. Si nimetoka kumfunga juzi huko au huyu nilomfunga juzi Rwanda na si yeye? Kama mechi ya kwanza tumeanza usajili nimemfunga. Twende tukakutane naye. Wala hakuna shida. Hakuna shida Black Stars wala si nani.
Mmejipanga vizuri.
Aje tu, si ndio ligi? Sisi tumeingia kwenye ligi. Hey, ndio ligi, twende tukacheze mpira.
Kwa hiyo nahisi msimu huu sasa Simba anaweza akapita pale Jangwani tena?
Eh?
Msimu huu unahisi Simba anaweza akapita Jangwani pale tena?
Usiseme msimu huu. Mbona unapeleka mbali msimu huu? Unachelewesha. Unatuchelewesha kwa ajili ya nini?
Mambo mapema.
Nasema hivi, mbona unatupeleka mbali msimu huu? Mbona unatupeleka mbali?
Unataka kusema ngao ya jamii.
Bora zaidi kama ungeniambia je, tarehe 13 utapita pale tena kwenda kuchimba dawa tarehe 13.
Tarehe 13.
Utakuwa uniulize swali hilo. Tarehe 13 unapita pale na kwenda kuchimba tena dawa pale tarehe 13. Na akina John Cena, hao watu walioleta kina Nyemili kama John Cena. Wamekataa mechi za kirafiki, hawataki hata mechi ya hawataki.
Wamecheza mechi mbili bana za kirafiki.
Na nani?
Wamecheza na Magereza pamoja na B19.
Wewe kuna timu ya Magereza kwenye ligi?
Haipo.
Sasa Wamekwenda kucheza na wafungwa kule, wanasema wamecheza magereza.
Lakini Wamecheza. Wameshinda 7.
Hivi wala mkwenda kucheza na wafungwa. Sawa, gereza limeamua kuwaburudisha kidogo, kuwapa haki zao wafungwa na wao, haki za kimsingi kwenda kucheza mechi na nini au vipi bwana? Umeelewa? Hasa leo ukasema umemfukuza, umemuonea tu.
Magereza.
Si ndio hao muonea tu. Wamuonea tu. Kaka Baraka huyo Mzambia huyo. Mzambia kang'ala huko anakuambia hivyo. Kacheza na nani? Huyo Mzambia kang'ala kacheza na nani? Kwenda kuokota timu za mitaani huko rafiki yangu.
Sema kwamba alitakiwa atafute mtu ambaye anashiriki ligi kuu.
Acheze tuone. Angekuja kule Rwanda tuone. Sisi tumeona kipimo chetu, tumejua wapi makosa, wapi tukajazie. Tumeona. Lakini mtu kakimbia. Anakimbia walivyo wagonjwa kama kile kitu sisi tumekwenda kupima timu kule, wao tayari wamesha kata moyo. Lakini sisi tunasema pale tumekwenda kuangalia makosa yako wapi. Mwalimu anatakiwa wa fitness na walimu wenzie wafanye nini?
Wachezaji wapi?
Wajazie wapi? Combination iwe vipi? Sasa utaionaje timu yako kama hutaki kufanya mechi za majaribio?
Wewe msemaji unataka kuniambia mapema asubuhi tarehe 13 Jangwani tunapita pale. Tarehe 13 Jangwani tunapita.
Kwanza nafikiri itakuwa hata tarehe 13 haifiki. Pengine hiyo 12 kama boti litawai.
Siku ule ule.
Ule ule na kiza kiza ile. Tunaingia. Tena itakuwa vizuri kweli na kiza. Maana siku ile mchana wengine waliona aibu kwenda kusaula. Lakini na kiza ile asubuhi watakuwa na mizigo tupo pale mpaka mlangoni.
Tunachimba tu dawa.
Tunachimba dawa sababu tumeshakula tumeshiba. Kwani tusichimbe dawa?
Bana, shukran sana mtazamaji wa Kamtu TV, cha kufanya wewe subscribe, like, follow na comment. Huyu ni Mzee Malinyi, shabiki kindakindaki wa Mnyama Simba Sports Club, lakini pia ni kiongozi wa tawi la Chui Temeke. Mimi kilichobaki hapa ni kurudi kabla huenda ikawa ni Simba Day tukakutana au kabla ya tarehe 12. Uje uniambie, je, umebadilisha mawazo ya kupita Jangwani au bado yapo? Shukran sana, bye bye.